Wanatengenezewa kijiji chao? Hapana. Kwa maana yale makabila ya hapa Dodoma kwa asili, sasa hivi tunaenda kukuza utalii. Sasa Mheshimiwa Jafo ametoa maagizo hayo, ilikuwa ni jana Agosti 21 mwaka 2025, wakati akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha mikakati ya ukuzaji wa utalii ndani ya jiji la Dodoma iliyofanyika katika ukumbi wa Mabeo. Ndio maana mjomba akaniambia tulikula nyama Mabeo sie. Tulijilambwasa pale. Sawa, kijiji cha utalii kwa asili ya makabila yanayopatikana Dodoma, kwa maana ya Warangi na Wagogo. Weka maneno kabla tujamsikiliza waziri mwenye dhamana, anazungumzia Waziri Suleiman Jafo.
Ya, kwanza ilikuwa ni tukio la muhimu sana. Na kubwa sio kijiji, sio kutengeneza kijiji cha utalii cha Wagogo tu. Ni kwamba jana ilikuwa ni uzinduzi wa kitabu cha mkakati wa kukuza utalii mkoa wa Dodoma. Tunafahamu kwamba mkoa wa Dodoma una vivutio vingi, lakini nani ambavyo anavifahamu? Na tukumbuke kwamba mkoa wa Dodoma ni makao makuu ya nchi na serikali.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanakuja hapa wa kigeni, viongozi mbalimbali wa kitaifa, wa kimataifa wanakuja hapa. Lakini je, wanapokuja wanafahamu kwamba Dodoma tuna vivutio vya utalii? Lakini sisi wenyewe kama wana Dodoma, kama wakazi wa Dodoma, tunafahamu vivutio vilivyopo mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo jana ilikuwa ni siku muhimu sana ambapo kitabu kilizinduliwa cha mkakati wa kukuza utalii ndani ya Dodoma. Na mgeni rasmi alikuwa na Suleiman Jafo kama ambavyo umeweza kusema, waziri wa viwanda ambaye amemwakilisha waziri mkuu ambaye alikuwa ndio awe mgeni rasmi kwa siku ya jana. Lakini kutokana na majukumu ya kikazi tunaamini hivyo akawakilishwa na Mheshimiwa Jafo. Lakini alikuwepo mkuu wa mkoa mwenyewe mwenye mkoa wake, mama yetu Rosemary Stax Nyamule. Lakini pia alikuwepo mkuu wa wilaya Dodoma mjini, Alhaji Omari Shekimweri na viongozi mbalimbali, wakiwepo wakurugenzi, wakuu wa wilaya.
Ndio.
Nimeona mamangu pale mkurugenzi wa Mpwapwa alikuwepo, watendaji walikuwepo pale. Lakini kubwa ni kuona namna gani ambavyo sasa huu ni mkakati ambao tunakwenda kuutangaza mkoa wa Dodoma kwa vivutio tulivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kumbuka watu wanaifahamu Mkungunero tu kwa sababu ndio inatajwa sana, wanaifahamu Swaga Swaga ndio ambayo inatajika sana, lakini kuna daraja lile la kuning'inia ambalo vita vya kwanza watu walitumia hiyo njia. Hicho pia ni kivutio. Lakini ukatajwa uwanja wa ndege Msalato ni kivutio, lakini hata uwepo wa zabibu ni kivutio, uwepo wa mwendo kasi ni kivutio. Tuna vitu vingi ambavyo tunajivunia kama mkoa wa Dodoma. Lakini vitu hivi Mtanzania ambaye yuko nje ya Dodoma, wageni ambao wanakuja hapa wanavionaje, wanavitambuaje?
Anaonaje? Atajuaje?
Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kama wana Dodoma, kama Watanzania, wakazi wanaoishi mkoa wa Dodoma kuweza kutembelea katika vivutio hivi, kuvitambua na kuvitangaza, ili wageni ambao wanakuja hapa makao makuu ya nchi na serikali Dodoma waweze kutembelea katika maeneo, na wakitembelea na kuvitambua, maana yake tunaenda kuongeza pato la serikali katika mkoa wetu wa Dodoma na taifa. Lakini pia tunautangaza mkoa wa Dodoma kwa vivutio. Unajua vivutio ni watu wanafuata vitu vingi.
Labda nikuongeze kitu hapo mjomba.
Yes.
Ukiangalia kwa mfano mkoa wa Arusha, sasa hivi vijana wametengeneza fursa nyingi za ajira kutokana na shughuli ya utalii. Kwa hiyo kijana wa Dodoma pia na wewe unaweza ukawa mmoja wao, kwa sababu kadri mnavyopata wageni wengi ndivyo fursa zinazidi kujijenga na kujitengeneza. Kwa hiyo watu vijana watauza kacha, watauza vyakula na utalii.
Yeah.
Tukizungumzia utalii, msikilizaji, hatuzungumzii tu kuenda kuona, hata chakula
Chakula asili, mavazi ya asili, tamaduni zetu ya.
hawa wanapikaje ugali wao, sijui vitu gani na kuagaje, uwele ndio nini. Kuna mtu anatoka huko hajui uwele ni nini, anakuja kuona Dodoma. Kwa hiyo ni mambo mazuri haya, na mimi naona tumsikilize Waziri Jafo hapa alipokuwa akizindua mkakati huu, kitabu hiki.
Katika hili kuunga mkono juhudi hizi za mkoa kufanya jambo hili lisiwe jambo la makaratasi, lende likawa jambo la vitendo kubadilisha mkoa huu wetu wa Dodoma. Lazima ikiwezekana, niliona kina mama hapa wanapita, lazima tuwe na kijiji maalum cha utalii tukiite. Sitaki kusema tuite kijiji cha Wagogo, manake kuna Warangi na makabila mengine. Lakini Mtu akienda kijiji maalum kwa jina nitaloliita, hata kijiji cha Wagogo, potelea mbali, wakwe zangu mimi hao. Mtanzania akija mgeni yote ambaye nenda katembelea kijiji cha Wagogo, ataona watu wanaozungusha shingo, watu wanaozungusha mikono, lakini na Warangi wengine waliopendeza vizuri na shanga zao mabegani. Hili kuunga mkono hili lifanyike kwa kasi sana. Nina imani lipo katika mpango huu wetu mkakati. Tukilifanya hili, watu watataka kuona mila za kitamaduni za Kigogo. Ende akaona kina mama wanaotikisa mabega na kina baba wanaofanya ile kazi. Mzee Mavunde ana kauli mbiu yake anasema singulization. Watu wanatamani kuja kuona katika eneo hilo. Lakini kubwa leo hii Dodoma, najua mkakati huu unakuja kuhakikisha kwamba tunaanza kusonga mbele. Na hasa nishukuru ofisi ya Rais TAMISEMI ambao kwa kazi kubwa inayofanya na kuunga mkono kazi hii kubwa. Katika mpango huu ikiwezekana tuangalie jinsi gani tutafanya eneo la stendi ya SGR liwe eneo la utalii. Katika mpango hata PPP tuna mpango gani kuhakikisha eneo lile katika nyumba zilizoongea, ikiwezekana hata katika utaratibu wa PPP kubadilisha eneo lile kulifanya eneo la kitalii zaidi. Mgeni akifika pale anaanza kushangaa kabla hajaingia katika jiji la Dodoma.